Sina kuuliza.
Yule ni jini, lakini hutaki kunielewa.
Naona umetekeleza, naona kile nilichokutuma. Safi sana, safi sana. Ila sasa bado hujamaliza kazi, bado hujamaliza kazi. Endelea kuomba msamaha, endelea kuomba wale wote uliowakosea. Utanifurahisha, utanifurahisha. Kingine, kabla sijarudi, kwa mara ya pili, ukamwambie bibi yako, ukamwambie bibi yako kumla Mariamu, acha kumla Mariamu nyama. Kama atashindwa kutekeleza, kama atashindwa kutekeleza nilichokwambia, hichi nilichokwambia, nitahakikisha nimemnyonya damu, nimemnyonya damu nyama, na mimi mwenyewe nina nguvu zaidi yake, nguvu zaidi yake. Siwezi kushindwa jambo lolote lolote. Umenielewa Masudi? Umenielewa Masudi? Masudi, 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 wewe ni mwanaume, ni mwema kwangu, na ndio maana nimekuchagua wewe wangu halali, halali. Hivyo basi, maandalizi mema, maandalizi mema. Unanielewa Masudi? Unanielewa Masudi? Tutaonana wakati mwingine, tutaonana wakati mwingine.
Bibi, najua nimekuja bila taarifa. Kuna vitu haviko sawa bibi yangu.
Kelele! Mara ngapi nikuonye? Utakusikia. Nasema achana na yule mwanamke, sio mtu. Sio mtu wa kawaida yule. Yule ni jini. Lakini hutaki kunielewa. Azima yangu ya kumla nyama Mariamu iko pale pale, lazima nimtafune. Sasa ukiendelea na huyo mwanamke wako, huyo jini nitampoteza yeye pamoja na wewe. Sikiliza Mariamu anavyolalamika katika adhabu niliyompa. Hivyo basi, tuliza akili yako.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Huwezi kunitisha mimi, huwezi kunitisha mimi. Wala huwezi chochote, huwezi chochote. Wewe huna uwezo wote, huna uwezo wote wa kunishinda mimi. Huna nguvu zozote, huna nguvu zozote. Ulishawahi kuona wapi? Ulishawahi kuona mchawi akamshinda, akamshinda. Isitoshe wewe kwangu, wewe kwangu na sisi ni sawa, na sisi. Ulishawahi kuona wapi? Ulishawahi kuona wapi? Sisimizi, sisimizi akamshinda tembo.
Lakini kumbuka, sisimizi akiingia kwenye mkonga wa tembo atajipiga tembo mpaka atakufa, na wewe hali kadhalika.
Wewe huwezi utabaki kuwa mchawi, utabaki kuwa na mimi na uwezo zaidi yako. Sasa nataka kuwa mimi ni nani katika mjukuu wako kuanzia sasa hivi ni halali yangu, ni halali mjukuu wako kuanzia sasa hivi ni halali yangu.
Hapana, hapana, mjukuu wangu.
Habari za saizi mama?
Mzuri. Haya, kulikoni mwanangu?
Mama, walimwengu wanasema dunia ni duara, na leo mamangu naamini kweli dunia ni duara. Kuna kitu nimejifunza. Najua mama huwezi kunielewa kwa haraka, ila kuna kitu kimoja nataka nikufahamishe. Kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hai, maana huenda ningekuwa nimeshakufa. Mama, najua utanilaumu sana, siji kukusalimia, siji kukuona, lakini sio kwamba napenda, ila tu kwamba unajua sisi vijana tunapokuwa tunatafuta riziki mambo mengi yanakuwa yanatokea. Mama, mimi kipindi niko mjini niko nahangaika na shughuli zangu, nilipata binti wa kuishi naye.
Haya, angalau nasi nipate mkaza mwana.
Lakini mama, yule binti mimi sijamuoa na sijafanikiwa kumuoa. Kwa hiyo mama, kipindi ambacho tuko kwenye mahusiano, yule binti alipata ustadhi mmoja hivi na akamchumbia na akalipia mahari kabisa na akataka kufunga ndoa. Ila kiukweli mama, ile hali mimi iliniumiza sana, kwa sababu yule mwanamke mimi nimempenda mama. Yaani hakuna mwanamke nilimpenda kama Mariam. Mama, najua huwezi ukanielewa, ila niliwekeza sana moyo wangu kwa Mariam. Kwa hiyo nilivyosikia nataka kuolewa, niliingia na roho ya kishetani. Kwa hiyo nilienda kwa bibi nikamroga Mariam. Kwa hiyo kwenye harusi akawa kama chizi na akaondoka. Kwa hiyo Mariam bibi akawa amemficha kwenye chupa. Kwa mpaka muda huu ninavyoongea, Mariam pamoja na mume wake wapo kwenye chupa.
Mwanangu. Yaani umeingia kwenye mambo ya ushirikina. Eh? Swali mtume mwanangu, haifai. We mtoto wa Kiislamu. Eh? Wanawake wangapi? Kuna mabinti wazuri walobobea dini. Eh? Watoto ukiwatazama unawatazama tena. Lipi mwanangu? Eh?
Mama, najua nimefanya makosa makubwa sana, lakini hata mimi nafsi yangu inajutia kufanya hivyo. Lakini mama, kuna kitu mimi bado sikielewi. Ujue pamoja na yote hayo kutokea, kuna binti mmoja alinitokea. Sasa yule binti kanitokea katika hali ambayo mimi sielewi, na amenisisitiza kuwa nikaombe radhi kwa wale wote ambao nimewakosea. Na nikitazama mama, ni wengi ambao nimewakosea. Kwa alinipa vitisho vikali mpaka mimi nikaogopa. Na ndio maana nasema mimi kuwa hai mpaka muda huu namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alivyonielekeza vile mama, kwa mimi nikafanya vile alivyokuwa anataka.
Mwanangu, samahani na kuuliza hii. Umeniambia kuna binti alikutokea. Kwa sababu tofauti ya tui na maziwa na utomvu ujue. Nifafanulie basi mwanangu, kuna hivi kuna hivi ama binti hivi, kwa sababu hapo kweli ziwa, utomvu, yani hujui kutofautisha. Hebu nifahamishe binti alikuwa na nini? Hilo tu mwanangu ndo ninalotaka.
Mama, najua huwezi ukanielewa.
Huyu binti ambaye namzungumzia sio binti wa kawaida. Huyu binti mama ni jini.
Inamaanisha sasa ni utomvu, sio maziwa tena. Lakini sisemi sana mwanangu.
Na kitu kingine mama alichoniambia yule binti jini, ameniambia niende nikatubu, niombe radhi kwa familia zote mbili, kwa upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Hivi ninavyozungumza mama, nimetoka kuomba radhi kwa upande wa mwanaume, nimetoka kuomba msamaha. Lakini pia natakiwa nikaombe radhi kwa upande wa mwanamke. Kwa mamangu mimi nimeishi kwa hofu sana mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Nikasema hapana, ili swala lazima nikamshirikishe mamangu mdogo. Na leo hivi ninavyozungumza siwezi kwenda kulala kwangu. Naomba mamangu nilale hapa hapa. Ndani ya siku mbili tatu mimi nitaondoka tena kwangu.
Hichi alichoongea Masudi ndio ukweli ulivyo. Na anayemzungumzia ni mimi hapa. Unanielewa mama? Muda si mrefu naenda kuwa mkweo. Utake usitake utanipenda. Na Masudi atake asitake atanioa. Nitaishi na yeye kama mume na mke. Unanielewa vizuri mama? Na hichi nilichokizungumza hapa hutakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Endapo utamwambia mtu siri hii, basi damu yako itakuwa halali yangu. Utaishi maisha magumu sana. Umenielewa mama?
Tena! Masudi mwanangu umeniletea. Masudi mwanangu umeniletea. Masudi!
Mama, nini?
Usimsogelee, Masudi. Usimsogelee. Masudi usinisogelee. Masudi sitaki. Sitaki Masudi. Hapo hapo Masudi. Masudi hapo hapo Masudi. Masudi.
Mama, mbona sikuelewi mama, una shida gani?
Sitaki Masudi. Sitaki Masudi, ondoka. Masudi. Kama hukutosheka na tonge Masudi, huwezi kutosheka na kujiramba. Masudi, kumekuja mwanamke binti, kusema kweli kibinadamu mzuri, mweupe, alafu ana nywele, ana nywele, ana nywele, ana nywele, lakini jini, jini mwanangu, jini Masudi sitaki sana.
Mama, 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 mimi nishakuelewa. Naomba relax.
Ondoka mwanangu. Ondoka mwanangu, pumzi mwanangu mimi.
Sawa.
Silipii ushuru mwanangu, namshukuru. Mwanangu ondoka, hukutosheka na tonge, huwezi kutosheka na kujiramba Masudi, ondoka. Katafutie maisha yako.
Sawa mama, sawa. Nisubiri hapo. Nataka nimfanyie surprise. Mabdogo.
Be. Naja mwanangu, naja. Na huu mlango toka enzi za babu.
Enzi za mababu.
Mababu
Mlango unakuwa mgumu kama kitu gani?
Masudi mwanangu, mashallah umependeza mwanangu. Huo ndo utanashati mwanangu. Eh? Najivunia kwenye familia. Karibu. Kisha mwanangu umejaliwa katika bahati, wewe ni mwenye bahati. Wewe ulikuwa mguu wa kutoka mwanangu.
Ulikuwa unatoka mama?
Nilikuwa natoka mwanangu.
Mama, bila kupoteza muda, nilikuwa napita hii njia hapa kwa mzee nani huyu? Mzee Saidi. Nikasema hapana. Hapa ni karibu na kwa mama yangu. Sema acha nije nikusalimie mama yangu. Lakini katika kusalimia mama na surprise.
Surprise.
Ah, asante.
Ah, mama, unajua nilikuahidi kwamba mimi nitaoa. Kwa hiyo nilikuwa katika pilika pilika tu za kutafuta mchumba wa kumuoa. Sasa nikasema hapana. Mtu wa kwanza kumuona mchumba wangu ni mama wangu mdogo.
Kweli? Ah, Chiriku, angalau na mimi mpate mkazamwa nakwambia hapa. Ah, haya, kaza mwanangu we.
Umeona mama? Sasa mama, ungetoka kidogo muone mchumba wako. Mchumba wangu huyu hapa. Mchumba wangu huyu hapo mama.
Yaani hata sijui raha kiasi gani. Ah, asante Mungu. Masudi. Masudi mwanangu, unataka kuniua Masudi.
Shikamoo mama.
Ah, usinipigie magoti.